Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na tupo na Romy Jons kakake Diamond Platnumz. Yeye pia ameweza kugusia ile swala la Mwijaku kuonekana amekuwa au amekubali kuwa influencer wa Wasafi Bet ya kwake Diamond Platnumz, wakati back the days huko nyuma alikuwa anamtukana sana, anamuongea vibaya, mara mwambino, mara mziki ajui, mara hana pesa, mara ni nini, vitu vingi sana kikweli alikuwa anamuongea Diamond Platnumz. Sasa Romy Jons yeye naye pia ameamua agusie swala la Mwijaku kuonekana kaingia kwenye familia ya Wasafi, wakati kipindi cha nyuma alikuwa anawapondea. Kwa hiyo wote unaona kabisa huwa wanamfahamu, yani wote huwa wanamfahamu huyu mwamba huwa ana tabia hii, huyu mwamba huwa anamtukana ndugu yetu, huyu mwamba huwa anafanya hiki na hiki. Naona hapa Mama Dangote pia kajitokeza. Watu wengi sana namuona hapa Aristote kajitokeza, namuona pia hapo Wolper kajitokeza baada ya Romy Jons kuwa ameandika ujumbe huu na kuposti picha hii hapa. Ya mtu kama unavyoona hiyo picha, yeye akaja akasema kwamba vile namwangalia Mwijaku maskini ya Mungu, vile namwangalia Mwijaku maskini ya Mungu. Yani anavyo hiyo picha anakwambia alikuwa anamwangalia Mwijaku anapanda kwa mbele, wakati yeye ndo mtu pekee huwa anaongoza kumtukana ndugu yao Diamond Platnumz. Wakati yeye ndo mtu pekee kila siku kumsema Diamond Platnumz, lakini hapo nakwambia vile namwangalia Mwijaku, I say maskini wa Mungu. Baada ya kusema hivyo, unaona hapa comments za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa Mama Dangote akaja akacheka sana, Mama Dangote akacheka sana, anasema kwamba kweli kabisa. Wolper akaja pia akacheka, Aristote akacheka. Mama Dangote baada ya kuwa amecheka, naona mambo yamekuwa ni mengi sana. Mambo ni moto. Huyu anasema kwamba akaja kusema Mama Dangote, huyu Mwijaku huwa ni mnafiki sana. Mama Dangote, Mwijaku huwa ni mnafiki sana, sio kumkubalia akawa chini au asikubali kuwa chini eh? Diamond asikubali kuwa chini ya jamani, sikaandika nini? Unasema kwamba mama nianze kumtukana Tom Kaka anipe kazi na mimi, maana ukimtukana tu unapata kazi, na mimi nataka nianze kumtukana Tom Kaka anipe kazi, maana ukimtukana tu unapata kazi. Unasema kwamba Nasibu ni simba dume haswa, Nasibu ni simba dume haswa, anajua kucheza na akili za watu. Yaani Mwijaku na kuongea kote kule, lakini kafinyangwa akawekwa mfukoni na Diamond Platnumz. Wanasema kwamba siwezi kumchukia Mondi, nitakuwa ni mjinga. Kijana anajua kubadili game, kakua tunamuona hivi na kafanikiwa tunamuona hivi. Huyu ni mtu pekee wa kujifunza kupitia yeye na sio kumchukia. Wanasema kwamba du, aisee kweli Mama Dangote huyu huwa ni mnafiki sana, lakini hatuna namna, inabidi tu tumvumilie hivyo hivyo, maisha ndo haya haya. Wanasema kwamba aisee jamani fala sana aisee. Aristote akacheka sana. Wanasema kwamba vile umevaa nguo za kuchezea golf halafu mchezo auairishwe, ndo hivyo sasa kama unavyoonekana wewe RJ the DJ. Wanasema ila wewe jamaa caption zako huwa zimenyoka hadi sio poa. Yaani caption zako zinakela kimya kimya. Yaani wote ambao wanakuchukulia poa, ila mimi kwangu nakuonaga ni mtu pekee ambaye unanifurahishaga sana kwa caption zako. Wanasema RJ the DJ, tunakupenda sana kaka. Wanasema kwamba bro, naona saizi house girl anakukubali sana. Naona sasa hivi house girl anakukubali sana. Okay, mambo ya movie, mambo ya tamthilia, hayo hataki kuelezea sana kiundani. Wanasema kwamba leo watani watakufa nyingi sana, amini nawaambieni. Wanasema kwamba wote, wanasema kwamba yani tumbo hizi jamani, hata mimi nilishangaa kumuona Mwijaku yuko hapo siku ya jana. Nilishangaa sana kiukweli, nikaanza kuwaza kipi kimempeleka huko tena, wakati ulikuwa unamtukana Diamond na kumuona kama vile ni mtu fulani ambaye hajielewi. Wanasema kwamba kwa kweli Mwijaku ni scorpion, tena scorpion haswa. Wanasema ungevaa na viatu vya mdogo wako. Wanasema kwa nini lakini? Wanasema ila Romy wewe ni mkande wa panya. Ni mkande wa panya sina maana gani? Ni mkande wa panya. Romy Jons wewe ni mkande wa panya. Wanasema kwamba mbwa wewe, tuache na Mwijaku wetu. Mbwa wewe tuache na Mwijaku wetu. Wanasema kwamba I say mimi kiukweli ningekuwa ni Mwijaku nisingeweza kufanya ujinga wa hivi. Yaani ningekuwa ni Mwijaku nisingeweza kufanya ujinga wa hivi. Ni aibu sana. Aibu naona mimi jamani. Wanasema kwamba I say hivi ni kweli Waza kwamba jamani, nina mimba ya Diamond Platnumz, njoo basi, njoni mnichukue mashemeji zangu. Waza kwamba RJ the DJ haunaga akili wewe. Waza kwamba hizi kodi kaka iseza moto sana, binadamu bana tuna mambo mengi sana. Mwijaku anaumbuka mchana kweupe. Mwijaku anaumbuka mchana kweupe. Wanasema kwamba kaka RJ, mambo ni moto sana. Mambo ni moto sana. Wanasema kwamba haya bana, sisi yetu macho tunabaki kuwa watazamaji. Sisi yetu macho tunabaki kuwa watazamaji tu, hatutaki kuingilia mambo ya familia za watu. Sisi hatuko kabisa huko. Wanasema kwamba RJ as a DJ on the mixing. Wanasema kwamba ise Mwijaku amepelea sehemu kubwa sana. Yaani na akili zake zote kujifanya amesoma chuo, anaenda kuendeshwa na kashikaji ambako hata kana elimu kiivo Kamondi. Ndio hivyo siku hizi bana, maisha yako hivyo. Unajua unaweza kusoma sana lakini bado ukaja ukaajiriwa na mtu ambaye hana hata elimu ya form 4, umeona, hana hata elimu ya chuo, akakuajiri na ukawa chini yake, mambo yakawa kama hivyo. Kwa hiyo ni sehemu tu ya maisha, inabidi ukubali. Mwijaku anasema amesoma sana, amefanya nini, si ametembea, amefika wapi, lakini ukija kuangalia kaajiriwa na mtu ambaye ni wa kawaida sana, ana pesa sawa, lakini kwa jinsi anavyojidai ni msomi, ameelimika, sasa fanya nini, alikuwa hapaswi kuwa kwa Mondi, alikuwa anatakiwa awe sehemu ambayo pia kama anavyosemaga yeye nimesoma, awe kwenye makampuni ambayo pia ya watu ambao wamesoma pia, sio unaajiriwa na mshikaji ambaye yuko wa kawaida kama Mondi. Wanasema kwamba jamani, Onesimo naye akimwazia Mwijaku aende akamkabe kama ambavyo ilivyokuwa kwa Rukamba huko USA. Mambo ni moto sana. Wanasema kwamba jamani, Mwijaku hadi anaona aibu mwenyewe. Yaani Mwijaku anaona aibu yeye mwenyewe kwa kila ambacho alikuwa anakiongea, alafu leo kinaenda vice versa. Maskini wa Mungu, namuonea huruma maskini huyu kijana wa watu. Watu kaambia namuonea huruma sana kijana wa watu, kwa sababu alikuwa anajimwamba fai, anajidai, anaona kwamba yeye hawezi kuwa chini ya Mondi, lakini ndio hivyo kashakuwa chini ya Mondi sasa. Wanasema kwamba utafika peponi umechoka sana wewe RomJons. Wanasema kwamba Mwijaku kutoka Kyela, unaendelea kunyoka. Wanasema da ise nimecheka sana ise, haya mambo hayahitaji hasira. Mwijaku na kuongea kote huko, lakini ndo hivyo tena, kawa chini ya Simba. Simba ni habari nyingine kaka, tumheshimu tu na tumpe heshima yake wa Tanzania. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka komenti yako sasa kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya 2gether Online. Usisahau kusubscribe kuja chini kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.